Mastaa hawalali.
Leo silali.
Iangalie, isuse.
Mitandao haipumziki.
Show me your fashion. Fashion.
Na trending mpya huzaliwa kila dakika. Kama kuna habari inayotikisa, basi jua imetoka hapa kwanza. Six Bullets, kipindi ambacho kinakuletea habari za mastaa, burudani na kila kinacho trending duniani.
Ni Jumatatu hadi Ijumaa saa 9 alasiri
ndani ya BBS Media, nyumbani kwako bila stresi.
Mambo vipi mfuatiliaji wa BBS Media, karibu sana katika kipindi chako pendwa cha Six Bullet, ambao hii unaletewa risasi sita za moto. Si mwingine ambaye anaweza kuletea siku ya risasi hizi sita za moto bali ni Queen Swazma, lakini nyuma ya kamera siko na mwingine zaidi ya Roger Mo. Lakini bwana, kipindi risasi ya kwanza kabisa siku hii ya leo ni kuhusiana na video ambayo ameweza kuipandisha Lavalava katika Instagram page yake ikihusisha gari ambalo mwenyewe anakwambia kwamba it's blessings kwake yeye kulipata kwa sababu haikuwa rahisi, lakini finally limeweza kuwa yeye ndo mmiliki wa hilo gari. Katika kauli ambayo ameweza kutamka katika video hiyo baada ya kuipost, amesema kwamba alhamdulillah new toy, thanks God for the God, okay. Alhamdulillah for the new toy, thanks God for the good life. Haya ndio maneno ambayo ameweza kuandika baada ya kuposti hilo video ya gari lake. Lakini pia baada ya hapo kuna baadhi ya comment ambazo kidogo zinaamshaamsha ama zimeweza kuchangamsha katika ukurasa hii ya comment ya Lavalava, ambapo Hanscana hakuwa nyuma naye akasema kwamba unakaa kwenye ile nyumba ya mama. That's the comment ya Hanscana ambayo ameweza kucomment katika hii video ama hii post ambayo ameweza kuiposti Lavalava siku hii ya leo. Lakini kachana na Hanscana, Aristote pia hakuwa nyuma naye akasema kwamba Beats una vitisho sana au basi hongera sana. Hivyo ndio kitu ambacho pia Aristote ameweza kukisema kwa Lavalava baada ya kuposti video hii ya gari siku hii ya leo. Lakini out of that pia kuna tetesi ama fununu ambazo zinasemekana kwamba kuna utofauti mkubwa kwa sasa kati ya S2 Kids pamoja na Diamond Platnumz, ikihusisha kwamba kuna mlolongo mzima wa uhusiano ndio chanzo cha hawa wawili kuweza kuwa na utofauti ama kuweza kuwa na changamoto katika maelewano yao, ambapo wanawake ambao wameweza kuhusisha katika ukorofi wao huu ama tafaruki yao baina ya Diamond na S2 Kids ni Asma Djamila ameweza kutaja katika hiyo changamoto ama kuweza kuonekana naye ni pengineo ndio sababu ya S2 Kids na Diamond Platnumz kwa sasa hivi kuwa na utofauti mkubwa, hata pia mawasiliano yao si kama yale ya zamani ambao walikuwa nayo hapo awali. Lakini pia kuna Nana Doll, lakini bila kumsahau V-Dollars yule ambaye wengi wanamuita V wa kiredio. Hao ndio wanawake ambao wamehusishwa katika ugomvi ama isakata la Diamond Platnumz dhidi ya S2 Kids. Out of there bwana, siku hii ya leo unaambia kwamba siku hii ya leo bwana, unaweza kuambia kwamba Tanzania iko tayari kwa usiku mkubwa wa burudani wa muziki ikiwa chini ya msanii wa Marekani ambaye akifahamika kama Trey Songz, ndiye ambaye anatarajiwa kuwa headline ama kuwa miongoni mwa best performance katika Imbeju Sauti Moja ambayo inaweza kufanyika pale TTCL Ground Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Lakini out of it bwana, siku hii ya leo nao pia ndio amsha amsha zinazidi kuendelea katika ile Kizimkazi Festival ambayo inafanyikaga mara nyingi kule katika visiwa vya Karafuu Zanzibar, ambapo tamasha hili la Kizimkazi Festival 2026 linaanza Agosti 12. Nikimaanisha kwamba siku ya jana ndio ilianza, lakini leo ndio inazidi kushika hatama sana, huku katika miongoni mwa wasanii ambao wameweza kuhusishwa katika performance ya hiyo Kizimkazi Festivals inasemekana kwamba Rayvanny atakuwepo, lakini pia Mbosso atakuwepo, bila kumsahau Gigy Money. Hao ndio wakubwa ambao wanaweza kuwepo katika tamasha hili la Kizimkazi Festival. Lakini pia kuna baadhi ya wasanii wengine pia nao watakuwepo, kwa sababu ni tamasha ambalo si tu ni festival ya kuweza kuburudika kimuziki, lakini pia ni tamasha ambalo pia linahusisha mambo ya utamaduni. Tunajua kila sehemu kwa kuna tamaduni zake, lakini hivyo basi tutaona pia kufahamu tamaduni za Wazanzibari ziko vipi. Lakini licha ya hivyo pia kuna namna utalii pia utakuwepo, kwa sababu tunajua kama miongoni mwa sehemu ambazo zinakuwa za utalii, basi huwezi kuiacha kuitaja Zanzibar kama kitovu cha utalii hapa nchini Tanzania. Lakini pia out of that, tukienda katika nje ya mipaka ya Tanzania, nikimaanisha borders ama international.
International highlight ama international spotlight ni kwamba Tyla anaendelea kuvuka mipaka ya A-pop. Mwanamuziki wa Afrika Kusini Tyla anaendelea kuwa miongoni mwa majina makubwa sana ya kizazi kipya ya Afropop. Ziara yake ya A-pop ya World Tour ambayo inatarajiwa pia kufanyika kule Lagos mwezi Disemba inaonyesha kwamba hatua ya hilo tamasha linazidi kupamba moto kwa sababu inakaribia kufika 100% ambayo target wameweza kuipanga hilo tamasha liweze kufanyika huko nchini Lagos. Lakini out of Tyla, Davido bwana anaweza kuwa wanasema kwamba Davido pia ni anaendelea kutoa attention baada ya kutoa ile challenge yake na kusema kwamba kuna kitu ambacho ameweza kukisema kutokana na challenge ya ngoma yake fulani hivi kwamba ambaye inafahamika kama ya Olidie. Hiyo ngoma mtu ambaye anaweza kufahamika, ambaye anaweza kuipatia ama kuweza kuifanya vizuri, basi atazawadiwa kitita cha milioni 1 za Tanzania ambayo sawa sawa na I mean dola milioni 1 kwa Tanzania. Kiukweli sijafahamu, lakini that's ndo kiwango cha pesa ambacho anaweza kukitoa Davido kutokana na hiyo challenge ambayo ameweza kuiweka katika kurasa zake za Instagram. Lakini ya risasi yangu ya mwisho siku hii ya leo ni kuhusiana na Asake ambaye anaendelea kupata attention kubwa baada ya MSnay kuweza kuperform kwenye historia ya concert film inayoweza kuelezewa kuwa inapatikana katika Spotify, ambao mradi huo unaonyesha kwa namna wasanii wa Afrobeats wanazidi kubadilisha namna muziki kwenda katika upande mmoja kwenda upande mwingine na kuweza kuwafikia mashabiki kwa kiwango kikubwa zaidi ya hapa duniani. That's it, na hivyo ndio ilikuwa 6 bullets zangu ama risasi zangu sita za siku hii ya leo. I go by the name Consolas, my back of the camera yuko Roger Mo. See you next time.
Mastaa hawalali.
Leo silali.
Iangalie isuse.
Mitandao haipumziki.
Show me your fashion. Fashion.
Na trending mpya huzaliwa kila dakika. Kama kuna habari inayotikisa, basi jua imetoka hapa kwanza. Six Bullets, kipindi ambacho kinakuletea habari za mastaa, burudani na kila kinacho trending duniani.
Ni Jumatatu hadi Ijumaa saa 9 alasiri.
Ndani ya BBS Media, nyumbani kwako bila stresi.